Wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahu wa ba'd. Ahibati fillah, kwanza niitikie amin kwa maneno ya ndugu yangu Said Saleh Al-Ahdal, na ya hisabu kuwa ni dua alikuwa ananiombea. Daraja hizo hatujafika, lakini kwa husni dhanni yao Mwenyezi Mungu atatufikisha inshallah. Kwa madakika machache kama tulivyoombwa, tukikamilisha maudhu ambayo kwamba tumeanza nayo katika khutba ya Juma, tumeona namna gani neema ya amani ni neema kubwa, na daima tutatakikana kama waumini tudumishe amani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomzungumzia mu'min ambaye kwamba amekamilika katika imani yake, akatuambia, ama muslim ambaye kwamba amekamilika katika Uislamu wake, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu ambaye kwamba amekamilika katika Uislamu wake ni yule ambaye kwamba watasalimika Waislamu. Na katika riwaya Imam Ahmad katika Musnad, man salima nasu ni yule ambaye kwamba watu wote watasalimika, sawa ni Muislamu si Muislamu, watu wote watasalimika min lisanihi, kutokamana na ulimi wake, wa yadihi, na mkono wake. Ikawa umma utapata amani kutoka kwake, akawa hatumii ulimi wake katika kutukana, hatumii ulimi wake katika kukejeli, hatumii ulimi wake katika kusema wenzake kwa ubaya ama kupelekea kudhuru wenzake. Lakini vile vile na mkono, hatumii mkono wake katika kuchafua kwa damu ya yoyote katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haswa damu ya ndugu yake Muislamu ambayo kwamba ina hurma. Na ndio maana maulama wanatuambia kinachohitajika hapa ni vitu viwili: salamatul lisani minadh-dhanb wal yadi minad-dam. Usalimike ulimi kutokamana na matusi na usalimike mkono kutokamana na damu. Hakuna kitu kibaya kama mtu kuchafua mkono wake kwa damu. Na imekuja katika baadhi ya riwayat, kitu cha kwanza ambacho kwamba Muislamu atafanyiwa hisabu siku ya Kiyama ni damu kwanza. Imekuja katika zingine ni swala, lakini katika riwaya zingine ni damu. Ikiwa mkono wako umechafuka kwa damu, basi mwisho unakuwa ni mbaya. Na sisi ndugu zangu tunaishi katika zama ngumu, tunaishi katika zama za fitna. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alizibashiria kitambo, akasema satakunu fitan ka qita'i al-layli al-mudhlim, kutakuja fitna ama zitakuwa fitna kama kipande cha usiku chenye kiza, yani mtu huoni mbele, hujui usawa uko wapi. Yusbihu ar-rajulu mu'mina wa yumsi kafira, mtu anaingiliwa na asubuhi ni mu'min, ikifika jioni amekufuru. Wa yumsi mu'mina wa yusbihu kafira, anaingiliwa na jioni ni mu'min, ikifika asubuhi tayari ashakufuru. Fitna nzito sana. Yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya qalil, anauza dini yake kwa kichache katika dunia. Akishapewa hela kidogo, basi yeye ashaiuza dini yake. Madamu fitna Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia zitakuwepo, na sisi tunaishi katika zama zake bila shaka. Nini al-ilaju an-nabawi? Nini tiba ya kimtumi kutokamana na fitna kama hii? Nini la kufanya ambalo kwamba ametuhusia Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama? Mtume akikamilisha hadithi kama hii akasema, fakasiru fihi qisiyakum waqatti'u awtarakum wadribu bisuyufikum alhijara. Asema ikifika zama kama hizo, vunjeni qisi. Qisi ni jam'i ya qaus. Qaus ni uta ambao kwamba unatumika kurusha mishale. Uta ambao kwamba unatumika Kurusha mshale. Kwa hivyo vunja uta. Waqatti'u autarakum, kateni zile kamba zinazounganisha pande mbili za uta. Wadribu bisuyufikum alhijara, mapanga yenu yapigeni na mawe, yavunjeni vunjeni. Yani sahau kitu chaitwa silaha. Usichafue mkono wako kwa damu ya ndugu yako. Huu ni wasia wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bali imekuja katika baadhi ya akhbar, fa in istata'ta an tattakhidha sayfan min khashab faf'al, ikiwa utaweza katika zama kama hizo uwe na upanga wa mbao fanya. Nini maana ya upanga wa mbao? Kuna upanga wa mbao, lakini nini maana ya upanga wa mbao? Yani kitu ambacho kwamba hakikati, kitu ambacho kwamba hakimwagi damu, kitu ambacho kwamba hakitasababisha maangamivu. Kwa hivyo huu ndio wasia wa Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Na imekuja katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam akituambia, sayati au sayati ala ummati zaman, ummati wangu utajiliwa na wakati. Sayati ala ummati ama ala nasi zaman, watu watajiliwa na wakati. Yukhayyaru fihi ar-rajulu baina al-ajzi wal-fujur, mtu atakuwa anachagulishwa kati ya mambo mawili, ima ajizi, ambiwe hawezani, ambiwe muoga, ambiwe jabani, khawaf, walfujur, ama afanye uovu. Itakuja zama mtu atakuwa anachagulishwa moja kati ya mambo mawili, ima afanye uovu, atukane, achafue ulimi wake kwa irdhi na heshima ya ndugu zake, achafue mkono wake kwa damu ya ndugu zake, akoseshe ndugu zake amani, au al-ajz, ama aambiwe khawafu, aambiwe muoga, aitwe kila sampuli ya majina. Sasa lipi utachagua kati ya haya mambo mawili? Je, utachagua fujuri, uchafue ulimi wako na mkono wako, ama utakubali kuitwa majina sampuli mbalimbali ambayo kwamba ni ya kejeli, uonekane huna maana yoyote? Mtume asema fa in adrakta dhalik, ikiwa utapata hizo zama, fakhtari al-ajza ala al-fujur. Fa in adrakta dhalik, asema Mtume, ikiwa utazipata zama kama hizo, ukawa unachagulishwa kati moja kati ya mambo hayo mawili, Mtume ashakwambia chagua lipi? Asema fakhtari al-ajza ala al-fujur, chagua hili la mwanzo la ajz. Wacha watu wakuite majina tofauti tofauti, wacha uitwe muoga, wacha uitwe mtu ambaye kwamba huishi na zama, wacha uitwe mtu ambaye kwamba ni khawafi, lakini usichague fujur ukaenda ukachafua ulimi wako na mkono wako. Hili ndio chaguo la Mtume. Hii ndio nasiha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amani ipo katika mtu kulazimiana na nyumba yake. Amani ipo katika mtu kuzuia ulimi wake. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam atuambia katika hadithi yake, amsik alaika lisanak, zuia ulimi wako, tamka yalokuwa mazuri, mtaje Mwenyezi Mungu, soma Qur'ani, msalie Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, lakini maneno ambayo kwamba yatakusababishia matatizo katika dunia yako na akhira yako, wachana nayo. Amsik alaika lisanak. Kisha anasema waliyasaka baituk, nyumba yako ikutosheleze. Toshelezeka na nyumba yako, punguza kutoka toka, isipokuwa kwa dharura. Umekuja msikitini kuswali, umetoka kwenda kazini kufanya kazi yako, lakini kuzurura zurura ama kuzunguka zunguka sehemu mbalimbali, wachana nako. Amsika alaika lisanak waliyasaka baituk. Mtume akamalizia wabki ala khati'atik, lilia madhambi yako. Kwa hivyo tukae tusifanyie hesabu nafsi zetu, tuzichunge nafsi zetu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumzia zama hizi alisema alaika bi khaswati nafsik, na katika riwaya bi khuwaisati nafsik, shikamana wewe na nafsi yako, ama na wale ambao kwamba wamekuzunguka wa karibu, watoto wako, ndugu zako, jamaa zako, hakikisha wao wako katika njia ya sawa.
inayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakikisha kuwa wao umewahifadhi, lakini waziada wewe fikisha nasiha pa kufikisha nasiha, wala usifikie katika kutumia ulimi wako kusababisha matatizo. Usifikie katika kutumia mkono wako kuunyosha kwa ndugu zako. Kwa hivyo hifdhul lisani minadham wal yadi minad-dam. Yakipatikana haya mambo mawili, kuhifadhi ulimi kutokana na matusi, kuhifadhi mkono kutokana na damu, mtu akiweza kuyatimiza haya mambo mawili ndio atakuwa amefika daraja ya juu ya Uislamu. Almuslimu ismu jins, na siku zote wanatuambia maulama, idha utlika yuradu bihi alfardu alkamil, ikitwalikiwa hukusudiwa aliyefikia daraja ya ukamilifu katika Uislamu. Haimaanishi wengine si Waislamu, ni Waislamu, lakini hawajafika daraja hiyo. Ni kama ukisema arrajulu Zaid, mwanamume ni Zaidi, haimaanishi kina sisi ambao kwamba hatuitwi Zaidi si wanaume, lakini aliyofika daraja ya ukamilifu katika uume ama wanaume ni Zaid. Na vile vile aliyefika daraja ya ukamilifu katika Uislamu ni yule ambaye kwamba anahifadhi mkono wake, anahifadhi ulimi wake, akadumisha amani katika sehemu yake. Na ni muhimu tujue kuwa neema kama hii ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametuneemesha nayo katika miji yetu, lazima tuihifadhi, kwa sababu kupenda sehemu ambazo kwamba tumezaliwa ndani yake, tumekulia ndani yake, ni moja katika alama za imani. Ni moja katika alama za imani kama wanavyotuambia maulama, hubbul watani min al-iman, kupenda sehemu ambayo kwamba umetoka ni katika iman. Na ndio naona Mtume sallallahu alayhi wasallama alipokuwa ama alipokwenda kwa Waraka ibn Naufal baada ya kuteremkiwa na Sayyiduna Jibril katika Ghar Hira, alipochukuliwa na Sayyidatuna Aisha, Sayyidatuna Khadija mpaka kwa Waraka. Waraka alimwambia, watu wako watakutoa katika mji wa Makka. Rasulullah alimwambia, awa mukhrijiyahum, hivi watanitoa wao katika mji wa Makka? Hivi watu wangu Makureshi watanitoa mimi katika mji wa Makka? Al-Imamu Suhaili, moja katika maulama wakubwa wa Saira, mwenye kitabu Ar-Rawdhul Unuf, anasema Al-Imamu Suhaili, maana ya maneno kama haya Mtume sallallahu alaihi wasallama inajulisha uzito wa mtu kutolewa katika maeneo ambayo kwamba amezaliwa na kukulia ndani yake. Bali Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani katika Fath al-Bari alipokuwa ama baada ya kutajwa hadithi ya Sayyidina Anas akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akirudi Madina, akishaona kuta za Madina kwa mbali, anafanya haraka ama anamharakisha yule kile kipando chake, kama ni ngamia ni farasi, aende spidi zaidi. Kwa sababu ya nini? Ana hamu, ametamani mji kama ule mji wake Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani Al-Hafidh katika Fathul Bari anasema dalili ama katika hadithi kama hii tunapata dalili ya ubora wa mji wa Madina, lakini na vile vile kuonesha kuwa kupenda watan na kupenda sehemu ambayo kwamba unaishi ndani yake ni katika alama za iman. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim akajalia mtu kutolewa kwao ni sawa na kuuliwa. Akasema walau anna katabna alayhim an iqtulu anfusakum au ikhruju min diyarikum. Asema Mwenyezi Mungu, lau tungewafaradhishia waue nafsi zao, kisha akataja nini? Au ikhruju min diyarikum, ama mutoke katika majumba yenu, mutoke katika miji yenu. Aima wanasema maulama, Mwenyezi Mungu ametaja kutolewa mtu katika majumba yake ama maeneo anayoishi baada ya kutaja mtu kujiua nafsi yake, kuonesha kuwa ziko katika daraja moja. Yani mtu kutolewa katika maeneo ambayo kwamba amekulia ndani yake na anaishi ndani yake ni kama kuuliwa. Unapomtoa mtu katika watani yake ni kama umemuua, hata kama ukumuua kihisi, unamuua kimaana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku mahaba ya kupenda miji yetu, aturuzuku mahaba ya kupenda maeneo yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa sisi ni sababu Ya kudumisha amani katika miji yetu. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Namshukuru Fadilati Sheikh Hamid Jongo kwa kutupa fursa kama hii, ingawa sisi ni wadogo zao kiumri, kielimu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie katika husni dhani zao, na ikiwa tumepatia basi ni kama wanavyosema maulama, ruba mutakallimin fi barakati sami', huenda mwenye kuzungumza akawa katika baraka ya wenye kusikiliza, baraka za mashekhe, baraka za masharifu na baraka zenu nyinyi ambao kwamba mmekaa kutusikiza. Mwenyezi Mungu kama alivyotujumuisha hapa katika msikiti atujumuishe katika Al-Firdaus Al-A'la pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
في ساعتنا هذه اجعلها مولانا من ساعات الإجابة، والدعوات عندك مسموعة ومرفوعة ومستجابة. اللهم انظر إلينا بعين الرحمة، اللهم انظر إلينا بعين العناية، اللهم انظر إلينا بعين الرعاية. تولنا بما أنت أهله، إنك أهل التقوى وأهل المغفرة. اللهم يا من لا يشغله سمع عن سمع، يا من لا تغلطه المسائل ولا يتبرم بكثرة الملحين، أذقنا برد عفوك، أذقنا برد عفوك، أذقنا برد عفوك وحلاوة رحمتك. اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر.